الله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyewe anasema, aktharu khataya bani adama fi lisanihi, wingi wa makosa ya mwanadamu yanatokamana na ulimi wake. Na ukisikia khataya au ukisikia neno khata, kilima hiki kinamaanisha tikraran wa mikraran, na yale makosa unakosa unarudia tena, unakosa unarudia tena. Ulimi humponza kichwa, ulimi humponza mdomo. Utamsema mtu vibaya, utapigwa kofi usoni, wala haupigwi ulimi. Binadamu ana viungo 360, na kila kiungo itakiwa kila siku akitolee sadaka. Na hivi viungo vyote 360, Mtume anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bik in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Akiamka asubuhi mwanadamu, viungo vyake vyote hivi vinamshtakia ulimi, vinamkumbusha ulimi, vinamwambia ulimi, muogope Mungu kuhusiana na sisi, sisi wote tunakutegemea wewe. Ikiwa utakwenda sawa, sote tutakwenda sawa, sote tutaongoka, sote tutaokoka. Na ikiwa utakwenda kombo, utakwenda wrong, sisi wote tutapotea. Hajaziniwa mtu, chanzo cha zinaa hicho ni ulimi. Nadharatun fabtisamatun fasalamun famauidun faliqa. Kweli mtu ataanza kutizama, baada ya kutizama atatabasamu, kisha yataanza mazungumzo, zitatoka promise, watakwenda kufanya machafu ya zinaa, ulimi. Na Mtume akasema, atakayehifadhi vinyama vidogo viwili nitamdhamini pepo. Alfamu walfarj, ulimi na utupu. Ukiweza kuvilinda hivi, mdhamini wako wa pepo ni Mtume Muhammad. Yani wewe ukienda paradise, ukizuiliwa usiende, sema mimi nina dhamana ya kwenda jinani, nilihifadhi ulimi wangu, nilihifadhi na utupu wangu. Ulimi, ulimi. Kwa nini ulimi? Kadhia yake ni kubwa. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumaza. Wailun, jangwa la moto wa Jahannam, bonde la Lamlam lina nge kama punda. Allah, adhabu kali hiyo ya hutwama. Hutwama la yahtimannakum Suleiman, moto wa kusagasaga, kuvunja vunja. Likulli humazatin lumaza, kwa kila mwenye kusengenya, mwenye kulamba kichogo. Wanawachuoni wanasema ulimi una madhara 80 na yajibu an tawaffuruha likulli mu'minin wa mu'minatin. Lazima madhara haya leo tuhesabiane ya ulimi. Ulimi unang'ata kuliko meno. Ulimi hauna mfupa, lakini unavunja moyo. Unaweza ukavunja moyo mpaka Shekhe Adamu asiwe imamu tena hapa, ulimi tu. Unaweza ukavunja moyo Shekhe Othman asije kutoa hutuba msikiti huu, ulimi tu. Na ndio maana Mustafa akasema afadhali uende ukavunje msikiti wa Maka Haram, Baitul Atiq, kuliko kuvunja moyo wa muumini. Jarima yake ni kubwa sana. Tumekatishana tamaa, tumevunjana mioyo sababu ya ndimi. Ulimi hauna azmun, hauna mfupa, unavunja moyo. Ulimi ni nyama laini, lakini ina uwezo wa kuvunja ndoa iliyokuwa imara, watu wakaachana kwa sababu ya ulimi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alivyotambua madhara ya ulimi, akauwekea fensi mbili, akauwekea mageti mawili, geti la mwanzo la meno, geti la pili la lips, ili usitoke ubaki huko. Ndo salama yake, kwa sababu asukutu salam, kukaa kimya ni kusalimika kukubwa mno.
Min fika yadhharu ma fika, kupitia mdomo wako ndio aibu zako nyingi zinajulikana mno. Kupitia mdomo wako umejiintroduce kwa dhambi ambayo Mwenyezi Mungu kakustiri na uzinifu kichochoroni peke yako, lakini umeyaleta mbele ya kadam nas. Inna Allaha la yuhibbul jahra bisu. Umewekewa mageti mawili ili usipate kutoka kuzungumza, lakini shari ya ulimi bado unatoka na unakwenda kuzungumza. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal akatuwekea masikio mawili na mdomo mmoja kusudi tusikilize sana kuliko kuongea sana. Muombe Mwenyezi Mungu akupe masikio makubwa, akupe na ulimi mdogo, kwa sababu ulimi mara nyingine unajenga ulimi, lakini huo huo unabomoa ulimi. Ulimi mara nyingine unafurahisha, unahuzunisha pia, unastarehesha, unaliza pia ulimi, unabariki, unalaani ulimi huo, unahuisha ulimi na unafisha. Watu wengi wamekufa kwa shaba, watu wengi wamekufa kwa silaha, watu wengi wamekufa kwa mapanga, lakini wengi zaidi wamekufa kwa machumo ya ndimi zao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelezea Sayyidina Muadh katika nyasia zake 10. Alimpa wasia wakati anakwenda Yaman, mambo ya Uislamu, mambo ya zaka, mambo ya saum, mambo ya jihad. Kisha mwisho wa maneno ya Mtume Muhammad akamwambia Muadh, kufa alaika hadha. Mtume kautoa ulimi akaushika, ambia Muadh, niangalie, kufa alaika hadha. Pamoja na yote na uongozi na martaba na vyeo nilivyokupa kuwasimamia Waislamu huko, la mwanzo kabisa jitahidi kuwa na kibarua cha kuuzuia ulimi wako. Uzuie ulimi Muadh. Na Muadh alikuwa hajui kadhia yake, akamwambia ya Rasulullah, wa hal yuhasibuna Allahu bima naqulu, kwani na sisi tunahesabiwa na Mungu tutakayoyasema? Mtume akamwambia thaqilatika ummuka, mzigo wa mama yako wewe, umepoteaje wewe? Unauliza nini sasa? Mbona unauliza mambo ya kawaida sana? Wa hal yakubbu nnasu fi nari jahannam illa hasaida alsinatihim, je, kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa ni machumo ya ndimi zao? Hizi ndimi hizi zitaajaza watu wengi motoni. Kisha akasema inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu anaweza akazungumza neno dogo tu, lakini neno lile likamdumbukiza ndani ya moto wa Jahannam miaka 70 bado hajafika. Kisa mtu alipita tu akamlamba kichwani hivyo tu, wailul. Au akasema nusu neno, levi tu, halina maana, jinga tu hilo hilo neno hilo, kama kumtoa mdudu puani vile, miaka 70 ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Ulimi huu. Kwa hiyo tumepewa masikio mawili, tuongee kidogo, tusikilize sana kuliko kuongea sana. Lakini mimi na wewe tunaongea sana kuliko kusikiliza. Na hata tukisikiliza sasa, hatusikilizi ili tuelewe, tunasikiliza ili tujibu. Haya matatizo makubwa sana. Husikilizi kuelewa, unasikiliza ili upate kumjibu mtu. Haya matatizo makubwa sana. Hata siku miongoni mwa siku Kijana mmoja akamtania mjomba wake akamwambia, anko, hivi ukiichukua sabuni ya Omo ukaichukua na sabuni ya Foma ukizichanganya pamoja zinaweza zikatoa povu hizi? Mjomba akasema, kwa nini zisitoe povu na wakati zote ni sabuni? Usiniulize siku nyingine maswali ya kijinga namna kama hii. Kijana akamwambia mjomba, wewe ndo una majibu ya kijinga, zitatoaje povu ikiwa hujaweka maji ndani yake? Alisikiliza apate kujibu, sio alisikiliza ili apate kuelewa. Na wengi ndo tuko hivyo. Hizo ndimi hizo zinatumika vibaya. Wanasema ulimi ni kama moto, ukifanya mchezo nao unakubanika mwenyewe ulimi. Ulimi ni kama moto, cheza vizuri sana na ulimi, na kama huna la kusema nyamaza. Bwana mmoja alialikwa kwenye sherehe fulani hivi, akawepo mwanamke mmoja anaimba mashairi mazuri, lakini kwa sababu yeye kazi yake ni kusema sema tu, akamwambia jirani yake, mwanamke anaimba vibaya huyu, sauti yake mbaya, na hata kuimba kwenyewe hajui. Hivyo unajua yule ni nani yule? Yule bwana asema, mimi namjua yule mwimbaji. Haya, ni nani yule? Ambia ni mke wangu yule. Akageuza, simaanishi anaimba vibaya, ila huyo alomtungia hizo shairi katunga vibaya, sijui nani kamtungia. Ambia mimi mume wake ndo nimemtungia, mimi mume wake ndo nimemtungia. Ulimi utakutia aibu, ulimi. Ulimi utakufungulia kesi, ulimi. Wallahi, kuna baadhi ya watu wamedai mambo hawanayo, hivi sasa wapo gerezani kwa sababu ya ulimi tu. Ulimi, ndugu yangu Muislamu, ulimi hatari yake ni kubwa kabisa. Ulimi una madhambi mengi. Alkadhibun, ulimi una tabia ya kudanganya. Kusema uongo ni hatari, kwani Mtume aliulizwa, muumini anaweza akazini? Asema naam. Anaweza akaiba? Akisema naam. Anaweza kudanganya? Mtume akakataa, akasema muumini wa dini ya Kiislamu uongo, kwa sababu ni akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa. Huwezi ukamkuta Muislamu wa kweli akawa na sifa ya kudanganya danganya. Usiwe muongo Muislamu. Leo sisi waongo hakuna mfano wake. Ulimi pia dhambi yake nyingine mbaya zaidi, alghiba, dhambi ya kusengenya. Na kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrahahu, ni kumtaja mtu kwa habari ambazo akizisikia hatopenda, atachukia, na we unajua. Na tukiwa nyuma ya migongo ya watu tunasema mambo makubwa, mambo ya kuudhi, na usengenyi unazidia hata uzinifu. Kuna baadhi ya watu tunawabeza mzinzi yule, lakini wewe ni msengenyi wewe. Kuna watu watafufuliwa mifupa mitupu, na we tumbo lako limenenepa kwa sababu ya kula nyama za watu, kuwasengenya watu. Na jambo hili la kusengenya, ya lalasaf, mpaka wanavyuoni wa kidini wamelichukua katika marakizi zao, kusemana usiku na mchana, mpaka kwenye shura za kidini. Utafikiri mtu anatoa ahwal, anatoa ripoti, e bwana, tujitahidini, tuombeni Mungu, ndio hivyo mwenzetu ana kimada. Yani wanaona kama wanataka kumsaidia, lakini ndio usengenyi ndani ya msikiti huo. Kama mtu hajasengenya asubuhi, mchana atasengenya. Na kusengenya ni kukubwa, ndugu zangu Waislamu. Kusengenya kuone hivi hivi, kwa sababu kusengenya pia kuna tofautiana na awamiri ya watu. Ufikiri ni sawa kumsengenya kiongozi wa nchi ukamkompea na raia wake? Annasul maadin bwana. Mtume asema watu ni kama madini bwana. Kadri mtu anavyojipa thamani yake katika jamii ndo anavyozidi kuwa na thamani. Kwa hiyo huwezi kumsengenya imamul masjid, imamu wa msikiti, au ustadh madrasa, mwalimu wa chuo, au daiyatul khair, mtu anayelingania mambo ya Kiislamu, eti ukamkompea na raia wa kawaida. Hilo hakuna.
Kwa sababu ukimsengenya imamu akasikia yale machafuko ya maneno yako, huo wote ni ulimi, akajali, akakata tamaa, akashindwa kufika msikitini, kumbe mnazungumza zungumza, basi uzito wa dhambi yako ni sawa na wale watu wote wanaowahodhi msikiti mzima. Hongera mwenye kusengenya. Mmoja anasema, ningemjua mwenye kunisengenya ningeenda kumpa zawadi, akala kisha mwisho wake chooni au akavaa ikachakaa, kwa sababu mambo anaonipa mimi siku ya Kiyama ni makubwa, kwa sababu usengenyi haufuti na sala wala zaka wala funga, mpaka umfuate yule ambaye umemsengenya umueleze yale machafuko yake. Sasa umfuate mtu kama mimi, unaambia shekhe li kadha kadha kadha. Kwanza nitakuuliza ulinisema sema vipi, nitakuuliza. Na ukishanieleza bila shaka ushavunja moyo wangu, dhambi jingine. Na mtu yoyote ukitonesha moyo wake hakusahau, hata msuluhishwe miaka 20 hakusahau. Ndio maana Mtume akakataa kupokea maneno. Mtume aliwaambia masahaba, msiniletee maneno. Maana kuna watu kazi yao kupeleka peleka maneno, kila siku ana mpya, ukomi we. Akasema sitaki kuchukia watu, najua nasemwa, lakini mimi kama Muhammad nataka kufa sina kifundo ndani ya nafsi yangu. Na wewe pia kutengeneza moyo wako, usikubali kuletewa maneno. Bwana, kuna mambo yanamhusu mke wako, mbiacha. Kama yana kheri na mimi Mungu atanionesha, msiniletee maneno. Sabbaka man balaghaka sabba, itoshe amesha kutukana anayekuletea matukano. Narudia tena, ukimwona mtu anakuletea maneno, shekhe umetukanwa wewe, shekhe umesemwa wewe, itoshe yeye ndo kakutukana. Mara nyingine hana hata ushahidi, hata ukimuuliza kantukana nani, utasikia we ache tu, yanasemwa mengi na nandi, wewe ndo mtukanaji. Lakini mtu mwenye busara na hekima hawezi kupeleka maneno maovu, bali akiyasikia maneno maovu anayabadilisha, anayafanya kuwa suluhu, kwa sababu ulimi pia unasuluhisha na ulimi pia unafarkanisha. Ndugu zangu Waislamu, siku zote ile koini, ile shilingi ikidondoka chini inapiga kelele, lakini noti ya 10,000 haipigi kelele ikidondoka chini. Ina maana sasa anayekaa kimya yeye ni noti, anayepiga kelele yeye ni shilingi. Bali Mtume Muhammad anasema yule mtu ambaye ni mchache wa maneno akili yake imekamilika, na yule mtu ambaye ana maneno mengi akili yake ina upungufu. Na ni kweli, hata mtu akiwa mwenda wazimu amepelekwa wodi ya vichaa, la mwanzo anakuwa anaongea sana, usisikia usiku hatujalala, anaongea usiku mzima. Mwenda wazimu akianza kupunguza maneno, tunaanza kuhesabu maarifa yake kwamba kidogo sasa hivi amepunguza kuongea. Kwa hiyo kukaa kimya ni kusalimisha mengi. Maanake kuna baadhi ya watu uovu ni mtamu sana mdomoni mwake, lazima aseme ili kukera watu, kuudhi watu, kuchafua watu. Hivi ndio ilivyo ulimi huo. Siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja alienda hospitalini. Bila shaka binti yake alikuwa ni mjamzito na anakwenda kujifungua kwa operesheni. Alipofika pale, kaenda na ambulance. Daktari anayedili na operesheni za kina mama hayupo, katoka. Si mchezo matusi aliotukana. Hii serikali bwana, kama hamwezi kufanya kazi mjiuzuru. Yuko wapi dokta? Ambia dokta katoka, wacha tumpigie simu. Hospitali kubwa kama hii, mambo yenu ndo hii, servisi zenu ndo hizi. Akasema kila alichojisikia kukisema. Akapigiwa daktari, akatokea muda mchache daktari. Baada ya kutokea akaambia mzee, za saa hizi? Ambia bado sijaziandika za saa hizi. Ulichelewa wapi?
Unataka mwanangu afe? Daktari akamwambia, mzee wangu mimi ni sababu, ashafi huwa Allah, inni la ashfi ahadan, mimi siponyeshi, anayeponyesha ni Allah. Wacha tumuombe Mungu atie taufiki. Akaingia zake, eti tumuombe Mungu. Akaachana naye, akaenda kumshughulikia yule mtoto mpaka akajifungua salama. Kisha akatoka akawa anaondoka zake, akamwambia, vipi mwanangu, inaendeleaje hali? Akamwambia, waulize hao wanaoendelea, mimi nishafanya nilichokifanya, watakupa taarifa, mimi naondoka. Asema, we kiburi sana we kijana, unajua cheo changu mi nani? Unanijua mi nani? Kwani we nani? Si mtu. Unanijua mi nani? Takufukuzisha kazi wewe, utakuwa ukai hapa. Ambia mzee, waulize hao, mi naondoka. Akasema huyu hafai kabisa kuhudumia umma, hebu nielezeni. Ambia mwanao keshajifungua salama, na sote kazi ya kumzalisha kwa operesheni hatuwezi, anayeweza ni huyu bwana uliomtukana sana huyu, lakini mtoto wako kishajifungua tena mapacha wako ndani. Sasa alishindwa nini kunijibu, anaondoka wapi? Akaambia kwa sababu huyu ana tatizo kubwa. Jana alipata taarifa mtoto wake kipenzi kagongwa na bajaji na kafariki hapo hapo. Kagongwa na bajaji mtoto wake. Hivi sasa alikuwa katika mazishi ya mwanaye, akasikia mtoto wako anataka kufa, akaacha kumstiri mwanaye, akaja mbio ili apate kumstiri mtoto wako apate uhai. Sasa kishaifanya kazi pamoja, umemtukana sana, sasa ndo anawahi anakwenda kumzika mwanaye. Mwisho wa ubaya ni aibu. Fikiri kabla hujasema Muislamu. Siku zote likija neno liweke mkononi, lifanyie bahthi, fanya uchambuzi, usiwe mwingi wa kuruka. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad, mpaka akamsifu sahaba mmoja, ambia inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, wewe una maneno mawili au una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda, na kila Muislamu aliosalisheli leo kama hanayo aanze kuingia kitivo hicho cha elimu, alhilmu wal anat, upole na umakini katika mambo. Uislamu ndio chuo cha mwanzo duniani kinachofundisha maadili. Ukisikia maana ya akhlaq, akhlaq imetajwa sana. Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anasema inna habba ilayya, inna habbakum ilayya wa aqrabukum anni, la wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa. Angalia imesimama alifu, akhlaqa, anayependeza kwangu mimi, tena atakaa VIP na mimi, yani atakaa na Muhammad siku ya Kiyama. Mtume anasema ahasinukum akhlaqa, ni yule atakayekuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ni nini Waislamu? Ni kusali, ni kufunga, ni kuwa salafi salih, ni kuwa ansari sunnati Muhammadiyya, ni kuwa sunna wal jamaa, ni kuwa tariqa, ni kuwa ikshabandia, ni kuwa tablighi. Nini tabia nzuri? Wanawachuoni wametupikia kisha wakatupakulia hadithi za Mtume kutufundisha tabia nzuri. Maana kuna mtu ni hasanuddin sayyiatul khuluq, wamejaa wengi tunao, tena pengine mpaka hapa msikitini. Mtu ni hasanuddin, mzuri wa dini, hafidh alquran, mzinzi kama yeye hakuna. Ni hasanuddin, ala sarfa, ishtiqaq, mantiq, balagha, nahau, ufundi gani umejaa, lakini hata mke hamwezi, aibu tupu. Ni hasanuddini, ni mzuri wa dini. Qad qamati sala, qad ya takribu ikikimiwa hapa kwanza na mswaki, Kanzu yake inakaribia magotini, lakini msiba mkubwa ni mzuri wa dini, tabia zake mbaya, hakuna mfano wake. Huyo rongo huyo hahitajiki katika Uislamu. Lakini mtu wa pili, husnul khuluq, ana tabia nzuri. Akisikia fulani anaumwa kishafika na kishatoa sadaka yake. Akishasikia fulani ana maziko kishafika. Akisikia kuna harusi ya ndugu kishafika na kishatoa sadaka yake. Lakini sayyiatu dini, dini yake mbaya. Anasaidia watu lakini hasali. Anakirimu wageni lakini hafungi. Hawa watu wote ni wrong. Yaani wewe ukiwa na tabia nzuri huna dini umekwisha. Ukiwa na dini hiyo lakini huna tabia njema umekwisha. Anayetakiwa katika Uislamu ajitizame, awe na husnuddin au hasanuddin wa husnul khulq. Awe na dini nzuri, aijue dini yake, awe na tabia. Hivi vitu vinakwenda sambamba. We upoje? We upoje na kuuliza? Hivi vitu viwili viende kwa pamoja hivi. Sasa ukisikia maana ya tabia njema, kaful adha wa badrun nada. Ukisikia mtu ana tabia nzuri, jambo la mwanzo, uso wake unakuwa unabashasha na wenzi wake, anakopeka, anaingilika. Ndio Mtume ukimpa mkono akigeuka mwili mzima mzima, hakuwa na nyodo. Na ukimpa mkono hakuachii mpaka umwachie wewe. Leo shekhe wa leo mpaka appointment ndio utamuona. Naam. Jambo la pili, hutoa chake kusaidia wenziwe bila kuombwa. Asili ya Uislamu ni kutoa, sio kupokea. Wengi mikono mbele, nipe nipe, unatoa lini wewe? Jambo la tatu, kaful adha, ni kuzuia mkono wako na ulimi wako usiende kuwadhuru wengine. Mtume asema Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna biyadihi wa lisanihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye alosalimika na Waislamu wenziwe ulimi wake na mkono wake. Waislamu wenzio wamesalimika vipi na ulimi wako? Wamesalimika vipi na mkono wako? Mbona huishi kutia mimba mabinti za watu? Mbona huishi kuwakeshifu wake za watu? Umesalimika vipi Muislamu wewe? Msikitini hakuna amani, unatengeneza jungu kubwa ili iweje? Muislamu wa kweli ulimi wake. Uwe na tawadhu, tumia ulimi wako vizuri. Hivyo sio vizuri kuzungumzia utajiri wako mbele ya mafukara. Sio vizuri kuzungumzia furaha mbele ya wenye huzuni. Sio vizuri kuzungumzia ndoa mbele ya wajane, pengine na wao wakamwomba Mungu amchukue mwenza wako ukabaki mjane kama wao. Sio vizuri kujifaharisha na watoto mbele ya mayatima wewe. Sio kila unaolitaka unasema tu, basi kama kusema itakuwa ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Asukutu salamu. Jifunze kunyamaza, jiepushe na kusengenya, jiepushe na kudanganya, jiepushe na fitna annamama. Fitna hizi zote ni kazi za ulimi. Ukisikia fitna ni naqlul kalam, ni kuchukua maneno hapa kupeleka kule, liyufsiduha, ili upate kutengeneza ufisadi. Usigombanishe watu, usigombanishe mke na mume, usimgombanishe mtu na ndugu yake. Jitahidi sana ulimi wako, uambie ulimi wako, ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thu'ban. Chunga ulimi wako mwanadamu, usije ukakung'ata ulimi wako, ni nyoka mbaya. Nirudie kipengele kimoja, Waislamu. Mtume aliulizwa, atadhuruna, aliuliza atadhuruna man muflis, mnamjua mtu maskini nyie, mtu alofilisika? Masahaba asema nani asomjua maskini? Akasema ma huwa, hebu nitajieni sifa zake. Asema man la dirham lahu wala mataa, ni yule ambaye hana starehe yoyote, hana enjoy yoyote, hana pesa yoyote, huyu hapa ndo muflisi huyu. Mtume akasema muflisi sio huyo.
Muflis ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama bisiyamin wa zakatin wa kadha wa kadha, amekwenda Maka mara 10, amekwenda hija na umra, amefunga, amesali, lakini laqad shatama hadha wa akala mala hadha. Atakuja laqad dhalama hadha, amemdhulumu huyu, amemwapiza huyu, amemsengenya huyu, amemfisidi huyu, amemzini huyu. Sasa huyu siku ya Kiyama matendo yake yote mema yatachukuliwa. Yule uliokuwa ukimwambia mtaani halina maana, si levi tu hilo, basi zile kheri zako za Ijumaa za leo zitachukuliwa zote, atapewa yeye. Lakini umewasema wengi kasuku wewe, usiwadharau walevi. Wewe uko msikitini unautumia ulimi vibaya, wewe unasengenya tu. Imamu Ahmad anasema ingekuwa kusengenya kuna faida, mimi wallahi ningemsengenya babangu na mamangu, kwa sababu kuna zawadi kubwa na hapa siku ya Kiyama. Watachukua thawabu zangu, kwani achukue mtu wa kawaida? Na anasema hii dhambi ya kusengenya kwa watu imekuja ni ndogo, lakini kama jaa fi nafsi Ahmad akbar, lakini kwangu mimi imekuja ni kubwa. Sayyidina Anas anasema innakum lata'maluna a'malan hiya a'daqu fi a'yunikum min ash-sha'r wa kunna na'udduhu fi ahdi rasulillahi min al-mubiqati ay min al-muhlikat. Mnasema sema mambo mnayaona madogo nyinyi. Uhai wa Mtume Muhammad tulikuwa tukihesabu hayo ni katika mambo yenye kuangamiza mno, lakini leo tunasema bila kimeme. Amir al-Mu'minin Umar alimtuma mtumishi au alimtuma kijana wake kwa Mtume, akamwambia hebu nenda akamwambia Mtume atupe kitoweo leo. Mtume akamuuliza kijana, Umar anahitaji kitoweo, kwani mfanyakazi wake wa kwenda kuvua samaki yuko wapi? Akasema yupo, lakini Umar alisema huyu analala sana bwana. Mtume akamwambia yule bwana, nenda akamwambia Umar ashapata kitoweo. Nenda kamwambie Umar keshapata kitoweo. Hiyo kusema analala sana, kishamsengenya, kishamla nyama yake. Anataka kitoweo gani? Atumie hicho hicho. Akakuta barazani Mtume wanawake wawili wamekaa wanazungumza. Mtume asema waambie wasafishe midomo yao, fizi zao, kuingiza vidole kumetoka mausaha. Akasema mmesengenya watu nyinyi. Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha amepita Safiya binti Huyai akacheka, he, angalia Safia kivyokuwa kifupi ya Rasulullah. Mtume ambia tema we, waihaki wewe. Akatema nyama lililooza, ambia innaki tujarjir fi batniki nara jahannam. Hiyo nyama ilikuwa ikakunguze kiyama, umekula nyama ya Safia. Na ili neno ulilozungumza Aisha lingedumbukizwa ndani ya bahari yote, ingekuwa na uvundo wa neno lako. Hapa kuna masala madogo hapa. Luhumul ulama masmuma, nyama za wanachuoni ni mbaya zaidi. Manake watu wanaongea, watu wa kawaida mpaka wanawatuhumu na kuwatukana mashekhe. Angalia kwenye comment hizo. Yaani mashekhe wa leo tunaotoa hizi darsa, ukiangalia comment unaweza usitoe darsa jingine matusi yake. Hongera mwenye kusengenya, kongere, endelea, habari zake ni kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, hutuba ya leo ulimi. Ulimi, ndugu yangu Muislamu, ulimi. Na wallahi ukifanya toba ya kweli, ukamfuata mtu ulomsengenya, urudi tena. Yatakayokukuta urudi tena. Make mwingine anasengenya dunia nzima, jumla jamala. Ndo Wahindi mambo yao bwana, ndo Waarabu mambo yao, Wabongo bwana. Hasa utapataje ili? Manake kila toba ina sharti yake bwana. In hadda qadhfin, ikiwa umemzushia mtu, au nahwin au malan, au umechukua mali ya mtu, umemsengenya mtu, istahallahu minhu au talabul afwa. Lazima ukaeleze zile habari za kumzulia, lazima ukamtake msamaha, na vile vile fa intaba min ba'dhiha, mtu kama atatubia madhambi yake, kwa sababu wajibu an yatuba min jami'i dhunub, kila dhambi lazima uitubie. Ukimsengenya Shekhe Adam, Ukansengenya na mimi, ukamfuata Sheikh Adam, mimi hujanifuata, bado dhambi unayo, siku ya kiyama itakusumbua hiyo. Sasa lazima sharti zote zitekelezwe. Lazima umfuate huyu, lazima umfuate na yule. Ukitubia baadhi ya madhambi, toba yako imebakia, imekubalika. Wabakia alaihi albaqi min alatham, yale madhambi mengine yatakusumbua kiyama yale. Tusiwe watu wa kusengenya kabisa Waislamu, tuogope kumsengenya mtu kwa sababu ya kumuokoa katika majambo. Hilo ndio linalofaa, kwamba tunamzungumza kumuokoa, kwamba yule bwana yule akili zake si nzuri, na akimfuata yule atapigwa, ataumizwa. Sasa tunajadili kumuokoa, lakini sisi sio hivyo. Sheikh Othman, wewe umjui, unawezaje kusema huyu bwana anaendea wake zake kinyume cha maumbile? Habari ziko ndani ya nyumba, unaongea maneno magumu kama haya. Humuogopi Mungu wewe Muislamu wewe? Basi watu huchafua watu sana. Ndo Mtume sallama wakati yuko Isra na Mi'raj alimuona ng'ombe mkubwa Thaur akitoka katika shimo dogo, anataka kurudi tena kule, hawezi kurudi. Anamuuliza Jibril, ni mfano gani? Asema huu ni mfano wa mtu katika ummati wako anazungumza neno kubwa, neno baya, mpaka likapasua moyo wa mtu, likavunja moyo wa mtu, akatamani kulirudisha mdomoni na asilirudishe neno lile. Hizi ndimi hizi Waislamu, kila mmoja azuilie ulimi wake. Mtanisamehe sana kwa sababu kuna watu wazima hapa, kama nimeongea kwa ukali, lakini hakuna lolote lilozuka upande wangu, nimesalimika salama salimini. Lakini maneno niloona nikuleteni leo ni haya Waislamu. Halengwi mtu kwa sababu dini hakuna kupaniana wala hakuna jambo hapa, isipokuwa ndimi zinaachiwa. Na kwa taarifa yenu, siongei hasatan kwa ajili ya nyinyi. Mbele yetu kuna vipaza sauti, hata watu wa Marekani wapate nasaha hizi, watu wa Saudi Arabia wapate nasaha hizi. Niseme tu kitu kimoja, hata kama wewe zimekugusa, ukimpata mtu anakuambia ukweli, anakuchana ukweli, mpende, usimchukie, amekusaidia sana. Ukweli unasaidia. Na ninasema umemsengenya mkeo, umemsengenya mjomba wako, hii ndio fursa hii, hakuna njia nyingine. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, si ulikuwa hujui? Sasa ndo tayari ujumbe ushafika, kaombe radhi. Kwa hiyo natumai Ijumaa ya leo ni kuombana radhi, ni kuombana radhi. Na siku nyingine sema we ni mwiko kuwazungumza vibaya maraisi, kuwazungumza vibaya mawaziri, kwa sababu huwezi kuwafikia wale. Siku ya Kiyama kuna huququllaha na kuna huququl ibadi. Naomba nifunge hutuba yangu hapo. Kuna haki za Allah na kuna haki za viumbe. Yaani hii dini ya Kiislamu ni 100%, 100%, lakini 25%, 25% peke yake inapatikana hapa msikitini ya dini. Unajua masomoni kule kwenye mitihani, ukiwa unaandika mtihani ukipata 25 umefeli. Sasa 25% ya dini iko hapa msikitini, kuswali, kusoma vizuri, kuadhini vizuri, asilimia ndogo tu. 75% ya dini iko nje ya msikiti. Muamalatika, muasharatika, akhlaki zako, muamala wako kazini unavyoamiliana na wenzio, muashara wako maisha ya nyumbani mwenu, wewe ukifeli uko nje huko, wewe utakwenda motoni. Na tukifika kwa Allah sasa, inna Allaha ghafurur rahim, Mungu hana mambo mengi. Zile haki zake Allah ukiwa umezidhulumu, umesali sala ya faradhi majanga majanga, mara anatia kiraka, anachukua sala zako za sunna anapachika pale, mnakwenda sawa. Lakini huku kwenye haki za watu Allah haingilii mpaka mmalizane. Wallahi Allah haingilii mpaka mmalizane, na utawalipa watu. Huwezi kuja msikitini hapa nimechaji simu yangu, alafu uibe simu yangu, alafu unalia ya Rabbi nisamee. Kwani simu ya Mungu simu yangu? Nipe simu yangu. Haki za watu zitatuliza siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie kula khair na atuepushie na kula shar. Waqala azza min qailin alim, فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام الحرمين وصاحب الهجرتين أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.